Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu. Ni mara nyingine tena ambayo nakujilia wewe mpendwa, mpenda afya yako, ambaye mara nyingi sana umekuwa ukisumbuka na kutaabika mahospitalini kwa ajili tu ya kuweza kuweka afya yako. Lakini leo nakuletea kitu ambacho kitaweza kukuweka sawa bila hata ya kwenda hospitalini. Mara nyingi watu wanakuwa wanakula vyakula bila kufahamu nini maana hasa ya kula vyakula. Leo hii tutaweza kukuletea umuhimu wa kula vyakula vya msimu. Ninapokusudia vyakula vya msimu, kwa wale watu wa visiwani Unguja na Pemba watakuwa wameshanielewa. Lakini sijui nizungumze lugha gani ili mwingine aliyekuwa si mtu wa visiwani kufahamu vyakula vya msimu. Vyakula vya msimu ama matunda ya msimu ni yale ambayo yanakuwa yanakuja nadra kwa mwaka mara moja ama mara mbili na baadaye kupotea, kiasi ambacho kulifanya tunda kupotea mpaka kulisahau. Lakini fahamu kwamba ama nifahamike kwamba nchi nyingi hivi sasa zimekuwa zikifuatilia ulaji wa vyakula hivi vya msimu, kitu ambacho watu hawafahamu. Leo hii mpenzi mtazamaji, nitakuletea ni jinsi gani ulaji wa vyakula vya matunda ya msimu inakuepusha na magonjwa ya kisasa. Magonjwa ya kisasa yakiwemo kisukari, presha, kensa, vidonda vya tumbo, gesi, uvimbe na mengi mengi ambayo yamekuwa yamezoeleka kama ni magonjwa ya kimji, magonjwa pendwa, magonjwa yanayoendelea kutrendi, kushindana katika jamii yetu. Nataka nifahamike kwamba mpenzi mtazamaji, kwamba umuhimu wa kula vyakula hivi vya msimu unatokana tu na uasili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutengeneza kupitia uwepo wake. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kimetengenezewa maisha sahihi, ambayo uwepo wake mwanadamu duniani ni kuweza kupambana na changamoto zake ambazo tayari amefanikiwa ama amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aishi hivi ndivyo atakavyoendelea kupambana na changamoto. Ili changamoto hizo ziende vizuri, basi anatakiwa atumie vyakula alivyoumbwa kwa ajili yake. Vyakula vimeumbwa kwa ajili ya mwanadamu kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu, na tukamjalia binadamu na kutokana na vyakula vizuri sana. Vyakula vyake binadamu ni vizuri, vyenye kumletea faida, vyenye kumjenga mwili na vyenye kumboresha hata kiakili. Nifahamike kwamba katika maisha ya binadamu ya kila siku, kila siku unapokuwa unaamka, kila siku uchao, nieleweke kwamba binadamu anakuwa anapunguza elementi ambazo kutokana na changamoto nyingi za kimaisha, ikiwemo kupata magonjwa, ikiwemo ukuaji wa mwili, ikiwemo pia na kizazi, vitu fulani vinakuwa vinapungua. Vinapopungua vitu hivyo bila kujifahamu yeye mwenyewe mwanadamu, Mwenyezi Mungu huweza kumletea vitu hivyo kwa msimu, mwaka mara moja ama mara mbili, aweze kuvirejesha katika mwili wake. Kwa mfano leo hii nitakuchukulia tunda la shokishoki. Kwa Wazanzibari shokishoki nafikiri tunakuwa tunaijua kivilivyo. Shokishoki ni tunda ambalo linakuwa linakuja mwaka mara moja. Watu wengi sana hawafahamu katika tunda hili kuna rasilimali kubwa ambayo tayari huwezi kuipata katika sehemu yote isipokuwa katika shokishoki. Uwepo wa mti mshokishoki katika ardhi unakwenda kukita mizizi yake na kuweza kustringi ama kufyonza kile ambacho kimepungua katika mwili wa binadamu. Kwa mfano, ndani ya shokishoki kuna madini mengi ya kopa. Kopa nafikiri ni elementi ambayo inakwenda kujenga nywele. Wanadamu sisi tumeumbwa na nywele kwa ajili ya mambo mengi sana, ili nywele zipendeze, ili ziwe zinang'ara, ili ziache kukatika, ili uweze kuokoka wewe na kufanya mambo kama vipara. Kutokana na madini ya kopa, madini ya shaba yanakuwa yanapungua katika kiwiliwili cha mwanadamu. Lakini ulaji wa shokishoki kama tunavyoona shokishoki ilivyo, umbile lake, tunda lake, Tunda lake lina kama nyuzi nyuzi juu. Nyuzi nyuzi hizi ni wazi zimewekewa kama ni mfano wa shokishoki, mfano wa nywele. Nywele imekaa kama shokishoki. Kwa hivyo tufahamu kwamba utakapokula shokishoki utapata kiwango kingi cha madini ya kopa ambacho kitakwenda kuimarisha nywele zako. Lakini pia nataka nifahamike kwamba kwa wale wazazi wanaopenda kupata kizazi, kizazi kiweze kuwepo na kiweze kuja kwa wakati, kwa sababu kizazi kinakuwa kinakuja kwa wakati, hususan kwa kina mama. Kina mama wengi wanakuwa wanakata kizazi wanapofikisha umri wa miaka 45 na kuendelea. Lakini ulaji wa shokishoki ambamo wataalamu wamethibitisha kwamba katika shokishoki kuna wingi wa madini yanayokwenda kutengeneza homoni zako, hususan wewe mwanaume. Iangalie shokishoki ilivyo, tunda la shokishoki lilivyo, imefanana na kokwa, ama ile kokwa ya kiume ambayo tayari inakuwa inasaidia kuzalisha hormones, kuzalisha shahawa ambazo tayari ndizo zinazofanya kizazi kiwepo. Lakini ndani ya shokishoki wataalamu wameweza kusuggest kwa nini kuna kiwango kikubwa sana cha wingi wa kichocheo cha progesterone.
Progesterone ni kichocheo ambacho kinatumika kwa ajili ya kuhuisha, kuzifanya hormones za mama, menstruation cycle, mzunguko wa hedhi za mama kuwa sambamba na kizazi kiweze kukua. Tunapokuwa tunakula shokishoki, tutaweza kuwa na uhakika wa kizazi kitakuwa kiko salama. Lakini nifahamike kwamba ulaji huu wa shokishoki unakwenda sambamba na uwezo wako. Sio kwamba shokishoki moja ama shokishoki mbili itaweza kukuletea faida. Hakikisha kwamba kila tunda la msimu linapokuwa linakuja, endana nalo tangia linavyoingia mpaka linapotoka. Usiende kuchukua shokishoki mbili, shokishoki tatu halafu ukapotezea. Inapokuja shokishoki, hakikisha kwamba shokishoki hii umeweza kuitumia tangia ilivyoingia mpaka ilivyotoka. Uwepo wa shokishoki katika mwili wako utaweza kutengeneza pia madini ya zinki mengi ambayo yanapatikana katika tunda hili. Madini ya zinki yaliyokuwemo katika shokishoki ndiyo yale yanayowatengeneza kina mama ambao mara nyingi sana wanapokuwa wanataka kuingia katika tendo la giving birth, kitendo cha kujifungua, mara nyingi sana kina mama wanakuwa wanakosa nguvu ya asili ya kujifungua. Uchungu mara nyingi unakuwa hauji kutokana na uwezo wa mwanamke kukosa element ama madini haya ya zinki. Zinki ina promote, inatengeneza uwezo na nguvu ya asili ya mama kupata nguvu ya kujifungua pale ambapo anapokuwa anapata mtoto. Pia huweza kumsaidia mishipa yake kuweza kufunga vizuri na damu isipotee katika mwili wake, kitu ambacho kina mama wengi wa leo kutokana na ulaji wa vyakula ikiwemo chips, maji ya baridi, ikiwemo mapilau, biriani, kama tunavyoviona vyakula vingi ambavyo jioni inakuwa vimepangwa katika mavioski yetu, kina mama wengi wanapenda, wanapopenda kula vyakula hivi ndipo wanapopoteza uasili na kutengeneza tatizo hili la kukosa kizazi. Hata kikija kizazi tangia mwanamke anapokuwa anachukua ujauzito kuanzia mwezi wa kwanza, mwanamke huyu anakuwa hana nguvu. Sababu gani? Ndani ya vyakula ambavyo anavyokuwa anakula, chipsi, maji baridi, soda, mote humo hamupatikani elementi zinazohitajika kwenda kujenga kiwiliwili. Sambamba na kuweza kupoteza kizazi, pia inakuwa ni hatari pia kuweza kupata ugonjwa wa kensa.
Kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.